Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkutano wetu, Mheshimiwa Stella Longwe, Kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Uchaguzi, wakuu wa idara wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, watendaji wa tume, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, afya njema na siha na kutuwezesha kukutana hapa leo Dodoma kwa mafunzo ya masuala ya uchaguzi mdogo. Pili, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa niaba ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye leo hayupo, amedharurika, nachukua fursa hii kuwakaribisheni hapa Dodoma kwa ajili ya mkutano wa mafunzo kwa njia ya kubadilishana uzoefu baada ya kuteuliwa kwenu kuwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo na kata, ili muweze kuwa wasimamizi wenye uelewa wa zoezi hili muhimu la uchaguzi mdogo wa ubunge na madiwani. Tatu, kwa kuwa ndio mara ya kwanza tunakutana hapa, nachukua nafasi hii kuwapongeza wote kwa namna ambayo mmekuwa mkitekeleza majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunafarijika sana na utendaji wenu na hongereni sana. Ndugu washiriki, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea barua kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 37 mabano 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 alitaarifu tume uwepo wa nafasi za wazi za ubunge katika majimbo ya uchaguzi ya Singida Kaskazini, mkoa wa Singida na jimbo la Songea mjini. Jimbo la Singida Kaskazini limekuwa wazi kufuatia aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo ndugu Lazaro Nyalandu kuvuliwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo kwa mujibu wa ibara ya 71 mabano 1 mabano F ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 amepoteza sifa ya kuwa mbunge. Na kwa upande wa jimbo la uchaguzi la Songea mjini mkoani Ruvuma, jimbo hilo limekuwa wazi kuanzia tarehe 24 Novemba mwaka huu kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo ndugu Leonidas Tutbat Gama. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 113 mabano 1 mabano 2 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 tulipokea hati kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ikithibitisha kuwa jimbo la Longido mkoa wa Arusha lipo wazi kuanzia tarehe 30 Oktoba mwaka huu kufuatia Mahakama Kuu kufuta matokeo ya uchaguzi wa jimbo hilo, na hivyo ndugu Onesmo Ole Nangole aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kupoteza sifa ya kuwa mbunge. Wakati huo huo, waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 mabano 1 cha Sheria ya Uchaguzi Serikali za Mitaa sura ya 292 ameitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata sita za Tanzania Bara. Ndugu washiriki, kwa mantiki hiyo na kwa kuzingatia matakwa ya vifungu vya 37 mabano 1 mabano B na 46 mabano 2 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, Ikisomwa pamoja na kifungu cha 13 mabano 3 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, ni jukumu la tume kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi wa kujaza nafasi hizo za ubunge na madiwani. Pamoja na kuwa tume ndiyo yenye jukumu la kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi, wanaosimamia jukumu hilo la kuratibu wanaosimamia jukumu hilo kwa karibu zaidi ni nyinyi wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo na kata, pamoja na watendaji wa vituo vya kupiga kura ambao kwa ujumla wake ndio hasa mnaoifanya kazi hii muhimu sana. Kwa ufupi, ni nyinyi ndio mnaobeba dhamana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ndugu washiriki, uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali zinazopaswa kuzingatiwa na kufuatwa. Hatua na taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri, wenye ufanisi na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi, kuanzia utoaji wa fomu, uteuzi wa wagombea, utaratibu wa kampeni, upigaji kura, kuhesabu kura, kujumuisha hesabu za kura na kutangaza matokeo. Tunakutana hapa kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 7 Disemba mwaka huu ili kwa pamoja tubadilishane uzoefu, tujadili namna ya kufanikisha zoezi la uchaguzi, lakini pia namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Ninayo furaha kutambua kuwa wengi wenu mna uzoefu wa kuendesha na kusimamia uchaguzi. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, natumai mtatumia nafasi hii kujifunza kwa haraka na kupata uzoefu kutoka kwa wenzenu waliotangulia kwenye shughuli hizi. Pamoja na kwamba wengi wenu mnao uzoefu katika masuala ya kuendesha uchaguzi, naomba mhakikishe kuwa mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume baada ya kufanya kazi badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Sambamba na hilo, mnatakiwa pia mhakikishe kuwa matakwa ya katiba, sheria na kanuni zinazosimamia zoezi hili mnazingatia kikamilifu. Ndugu washiriki, hakuna ambaye haelewi madhara ya kutofuata au kutozingatia taratibu za uchaguzi, hasa katika kipindi hiki ambapo chaguzi zetu zinafanyika katika mazingira ambayo yana hamasa kubwa ya kisiasa, kutoaminiana na wakati mwingine kutawaliwa na mihemko tofauti, ambapo tusipozingatia na kufuata taratibu za uchaguzi tutasababisha kesi nyingi za uchaguzi na kuitumbukiza nchi katika gharama ambazo vinginevyo zingeweza kutumika katika huduma nyingine za kijamii. Ndugu washiriki, nyinyi mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mmeonekana kuwa mna uwezo wa kufanya kazi hii. Hivyo ni muhimu kujiamini na kujitambua na kuhakikisha mnayajua vyema maeneo yote mnayofanyia kazi, pamoja na kuhakikisha kuwa mnawatumia vizuri wasaidizi mlionao ili kupata matokeo bora. Ni muhimu kufahamu kuwa mna jukumu kubwa la kuimarisha imani ya wananchi kwa tume kwa kufanya kazi kwa uwazi, uhuru na kwa ufanisi wa hali juu bila kuegemea upande wowote. Kwa kufanya hivyo, mtaweza kudumisha amani katika matokeo yenu, katika maeneo yenu.
Ndugu washiriki, uchaguzi huu mdogo unatarajiwa kuhusisha wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura 324,435 katika jumla ya vituo vya kupigia kura 856 vitakavyotumika katika uchaguzi huu. Niwaombe mzingatie mafunzo mtakayopewa, lakini msisite kutumia uzoefu na usimamizi wenu wa siku za nyuma ili uweze kutusaidia sote katika utekelezaji wa jukumu hili lililo mbele yetu. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.